DS Online, unaweza kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya DS Online katika kitufe chako pendwa kwa hapo chini upande wako wa kushoto na kuweza kupata habari nyingine zinazokuja. Yeah, leo tupo na X2 producer Singeli Tanzania.
Ya, sasa bwana Maliki, tumeona umefanya kazi nyingi sana na kazi zote zinakuwaga nzuri, unahit nini mtaani, unajua mimi mwenyewe nimeanza kukusikia mtaani kabla ya kukuona na tushakuona katika baadhi ya video
Ana macheche mengi sana kuongea na sisi. Kaa mkawa kura.
Azongeleki, mashabiki wenyewe ndo wanajua show zetu zinaenda vipi
Sasa pale unakuta kwa mfano umeenda pale umekaa, ila akaletwa msanii ambaye hujawahi kufanya naye kazi na unakuta msanii mwenyewe labda hana uzoefu hivi, unapita pita naye vipi sasa katika kumpigia biti pale?
pale. Yaani ujue, yani ukishaitwa producer au ukishaitwa DJ, yani ni mtu mmoja ambaye inabidi uwe vipi ujue, uwe ni kazi yako unaiendesha na akili yako, inabidi kama msanii yote anakuja pale ujue unamcontrol vipi.
Ya, vizuri. Sasa kuna ngoma nyingi za Singeli ambazo zimetoka, producer Maliki kama Maliki, tutajie ngoma tatu ambazo za Singeli ambazo unazikubali sana, haijalishi ya zamani au ya sasa.
Ngoma nyingi tu, si unajua yani kama kuna hii sasa hivi Lava Lava na Meja hii Kwio, kuna hii demu, hii nitamani kuwa demu, si unajua.
Ya.
Alafu kingine ninachotaka kukwambia hapa nyewe na project na Meja Kunta.
Ya.
Na beat yangu nimemgongea mwenye kasikiliza, kaniambia baba Malick X2, hii beat fresh inafaa, si unajua hapa nyewe inabidi tufanye kazi.
Ya.
Yaani hapo cha kuambia mashabiki inabidi wenyewe wasikilizie milio tu inakuja, tusaidie kupokea tu ngoma zetu vizuri.
Vizuri. Sasa umetutajia nyimbo mbili, umetutajia Kwio ya Lavalava na Meja Kunta, umetutajia natamani ningekuwa demo ambayo ni ya Dulla Makabila. Tutajie wimbo mmoja wa mwisho ambao unaukubali sana.
Wimbo na ukubali wa mwisho. Yaani ulivyosema nyimbo mpya zilizotoka zimetoka mbili tu. Lakini kwa sasa hivi hapa sio niseme nyimbo gani. Yaani tuseme Konde Boy, hujanikomoa, Harmonize.
Ya, ndo ngoma ulizokuwa unazikubali. Ila katika ngoma wewe ambao umewekea maanani kwamba ukasema bwana hakuna ngoma kama hii, yani hakuna na itakuja kutokea, na uzani kama itakuja kutokea ngoma kama hiyo katika ngoma ambazo ufanya ni ngoma gani?
Unanitaka kwio? Eti una hela kwio?
Nakubali sana mwanangu Maliki. Sasa sawa, na katika hizo ngoma ndio umetaja, ila katika wasanii gani ambao unawakubali na unahisi hata akija kufanya ngoma kwako au ali ambaye alishawahi kufanya ngoma kwako ambaye hawezi kukusumbua?
Haujui, ndio maana kwamba kitu kimoja, producer ni producer. Yaani msanii yoyote atakuja kwangu mimi hataweza kusumbua.
Sasa katika wasanii ya sasa nataka unitajie wasanii baadhi ambao unawapenda. Nitajie wasanii watatu tu ambao wanu unawakubali, yani unajua hao wanafanya vizuri katika ile game la muziki wa Singeli.
Hapo kuna mtu mmoja anaitwa PK Mr Konki. PK Mr Konki.
Ya PK wa pili,
Fighter KIDENE hapa, si unajua zile.
ya KIDENE na watatu.
Meja Kunta.
Ya sauti kwa nyinyi wazee, Mr. KIDENE, Mr. Meja Kunta, Mr. PK, Mr. Konki, jamaa nakubali sana. Yeye ndio wasanii wake wa mwaka huu 2020. Sijajua huko mbele itakuwaje. Watazamaji wa DS Online, sio leo tutamuoje, tutamfuata tena, atabadilika tu, maana wasanii wengi wanakuja juu au vipi? Ya, na akatutajia ngoma ambazo anazipenda, akatutajia wasanii ambao anawapenda. Hivi tunataka sasa ukiwa producer kama producer, unawashauri nini maproducer wengine pia na wasanii ambao wanachipukia?
Yaani cha msingi changamoto tu, yaani ujue vipi?
Yeah.
Msanii unaona kama mimi msanii, unaona mimi kila siku naimba watu wanisikilizi, bado sijapita. Inabidi uongeze bidii, usikate tamaa. Yaani bidii ndio itakuja kusaidia wewe, si unajua.
Na kwa upande wa producer,
Ya, na producer inabidi uongeze ubunifu, sababu unapopiga vitu vizuri wasanii wanavyosikia na wanasema da, bwana X2 kapiga hivi. Hapa yenyewe inabidi niende kwa X2 akanipigie kama hivi. Mimi nimependa mipigo yake, si unajua?
ya bwana, unajua X2 kaongea kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Akwambia producer kama producer uwe mbunifu. Yeye ana ubunifu wake na hiyo ni siri yake, aweza kukwambia. Sasa na wewe utafute ubunifu wako mradi upendwe, umzidi huyu, kwa sababu huyu sasa hivi X2 kama X2 ndio producer ambaye wa Singeli amekuja juu, ukiachana na hao watu wengine wote. X2 ni producer mzuri sana. Sasa bwana X2, labda unaweza ukatuambia ni vitu gani ukiachana na muziki wa Singeli labda katika maisha haya ya kawaida ambavyo unakuwa unavipenda na unapenda sana kufanya, unapendelea kufanya?
Da. Mimi kuna vitu vingi tunavipenda sababu mimi kichwa changu mimi, kichwa kama changu mimi ninachokiona cha Malick X2. Yaani napenda, kuna vitu vingi napenda kuvifanya. Sema mziki nimeweka kipaumbele yani.
Yeah. Sasa basi kama kuna vitu vingi, labda tuingie katika starehe.
Hivi ni starehe gani ambazo unapenda wewe kuzifanya, ambazo ukifanya hizi una enjoy, unaburudika? Starehe gani?
Mtungi tu.
Ah, ukipiga mtungi nini fresh au sio?
Mtungi fresh.
Ya Malick X2, kazi gani ukiachana na muziki wa Singeli ambayo unaifanya?
Nikiachana na muziki wa Singeli.
Yeah.
Yaani hapo na vipaji vingi sababu mimi ni na uwezo wa uandishi wa habari. Yaani da nitakwambia siku nyingine, yaani vitu vingi tu.
Ya bwana, ndio hivyo watazamaji wa DS Online. Jamaa kuna vitu vingine tukazia, akasema bwana yeye ni journalist, yani mwandishi wa habari mzuri tu. So itakofika wakati mwingine tukakuja kumhoji, tutamuhoji. Kwa hiyo msiwaze. Sasa bwana Maliki, mimi naona kwa sasa hivi tukuache, tutakufuata wakati mwingine, au unasemaje?
Ya fresh tu.
Ya, watazamaji wa DS Online, mlikuwepo na mimi Mr. Robert the Stylish, nikiwa na msanii wetu Malick X2, pia nilikuwepo na washikaji hapa nini nimewakuta mtani kwao, ila siwezi nikaondoka kizembe, afu nimekutana na washikaji hapa. Ngoja tuongee na mshikaji kidogo, tumuulize maswali mawili matatu hivi, alafu tujikatae, au vipi? Oa bro, unaitwa nani mwanangu?
Kwa dingi mimi ndo dereva msela bamdo.
Ah, Dereva Msela. Dereva Msela ni mshikaji wake Maliki, si ndio?
Damu yangu naishi naye.
Ah, umejuana naye kwa muda gani, tuseme anatoka muda gani?
Miaka kibao toka tunasoma wote.
Ah, yani umesoma naye huyu jamaa. Jamaa bwana, sawa, umesoma naye. Sasa hapa ndo patamu, kwa sababu umesoma naye tutaweza kujua baadhi ya vitu kutoka kwake. Jamaa huyu ni mtu aina gani yani?
Huo kasha kwambia producer ile mtu wa midundo.
Ya tabia yake, yani tabia zake ni zile toka kusoma naye utotoni mpaka sasa hivi, tabia gani?
Mimi mwanangu jua toka nimekuwa naye alikuwa anapenda sana muziki yani.
Ya, yani ni mtu wa muziki sana.
Amini ninachokwambia.
Ya, basi vizuri. Nani Dereva Msela, si ndio?
Ndio baba.
Ya, nakubali sana mwanangu. Ya, sasa mshikaji unajua sisi vijana au sio? Sisi vijana na kuna vitu vingi tunapenda penda. Hivi mshikaji sio mtu wa madem nini?
Nishakaa naye mwanangu mpaka nakwambia mtu nimekaa naye nimekuwa naye ana mke sasa hivi si unajua. Alafu muziki wote.
Katuambia kwamba hajaoa. Sasa unasema mwanamke, hebu nifafanulie.
Mke sana sana ukikaa naye huyo huyo ndo mke yani.
Ah, basi safi ndugu yangu. Ya, safi sana ndugu yangu. Sasa kuna kitu hivi nilisikia nini, unajua barabara za mtaani, mwenyewe mtu wa mtaani, nilisikia kwamba alikuwepo na demu afu Kidene kama Kidene msanii wake, Kidene naye kashawahi kumfanyia ngoma, ni msanii wake. Sasa nilisikia kwamba alimchukulia demu, hivi ni kuna ukweli hapo?
So kweli sema mwana huyo Kidene.
Yeah.
Unaikumbuka ngoma yake moja kaja kutoka producer yangu hapa X2, njiwa wangu unapokwenda. Kaja kutoka kwa nani?
Kwa X2.
Sasa hivi hoja mwibie demu afu hoja kutoa ngoma kwa mwanangu.
Ina maana ni uzushi tu wa vijana, au sio?
Kabisa ba mdogo. Yani.
Yeah. Ah, kumbe tetesi wanangu, jamaa hajaibiwa demu na Kidene, msije mkajua kaibiwa demu, hiyo ni miausho na msitaki kuleta miausho hiyo. Yeah, nilikuwa na mwanaye hapa Dereva Msela, na hapa mlikuwepo na mimi ya Robert the Stylish Human Camera, mlikuwepo na ndugu yangu D-Sax, na hapa chaneli mnayotazama ni DS Online. Msiache kutazama chaneli yetu ya unavyomaliza kutazama video kama hizi, hapo pembeni kuna alama subscribe, utasubscribe, afu kuna kile kialama cha kengele pale utabonyeza ili uwe mwepesi kupata taarifa zetu za DS Online. Ciao.